Pia za kutazama story mingi sana ambazo zinatokea kwa celebrities wetu. Leo tumedondoka na mshikaji ambaye unajua kabisa karibia Tanzania nzima yeye ndo ana muziki wa peke yake. Unajua karibia Tanzania nzima yeye ndo anafanya trap ya peke yake kwa sababu ina ubunifu tofauti na ina vitu vingi sana tofauti. Huwa anaita Nkunda Star, wote tunamfahamu, yani Nkunda Star, ile nyota ambayo siku zote inaangaza. By the way ni kwamba kakutana na Swaiba Tanzania mwenyota mchezo ambaye siku zote mimi napatikana Rockstar Mwanza Mwanza, huwa nakuletea kila kitu ambacho kina trend kwenye celebrities wetu wote ambao watu kanda ya Ziwa au vipi? Sema mimi nataka nifahamu kwanza ile Nkunda Star na kile unachokiimba kwanza. Ilikuwaje mzee?
Nkunda Star ni jina mimi ambalo nimepewa na mashabiki, sijajipa mimi kama mimi.
Ya?
Yaani mashabiki wamenipa na wao ndo wamelitengeneza kuwa hivyo na mpaka limekuwa hivyo ambavyo wao walikuwa wanataka.
Ndio maana ya one target. Yaani kitu kimoja ni kwamba kumbe Nkunda Star kapewa na mashabiki. Asa jina lako kamili unaitwa nani?
Mimi jina kamili naitwa Eric John Pierre.
Du, Eric John PL mpaka kaja Nkunda Star. Mimi zamani nilikuwa najua Nkunda Star ni jina ambalo wewe mwenyewe ulilitarget na ukasema hili ndio jina ambalo mimi nitaonea kwenye sanaa yangu. Sasa jina ambalo ulichagua kwenye sanaa yako ni jina gani?
No, mi yani of course nimeanza muziki nikapewa hilo hilo jina moja kwa moja.
Haijawahi kuwa hiyo mzee.
Serious tena sijawahi kubadilisha jina.
Haijawahi kuwa.
Na no.
Wakati unaanza, ngoja, wakati unaanza kabisa, najua kabisa wakati unaanza mimi ndio naanza kutangaza pap. Hivi mimi niitwe nani? Kuna jina ambalo mimi nilitarget kichwani mwangu, lakini baada ya kukutana na washikaji kufanya hivi na hivyo, wewe mbona uitwe fulani? Mimi nataka lile la kwanza sababu wewe ulilitarget ile. Wakati unaanza tu muziki before, yani hujaenda hata kuwasikisha washikaji kwamba mimi najua kuchana, najua kuimba, najua kufanya sanaa, ilikuwa jina gani?
Jina labda nikuelezee tu jinsi ambavyo lilitoka kwa sababu hilo jina nimepewa kabla hata sijawa Nkunda Star.
Okay.
Umeona hilo jina mimi nimepewa shuleni kwa sababu kuna mtu fulani wa magharibi ambaye alikuwa ni muasi anaitwa Laurent Nkunda. Alikuwa ni Kongo.
Okay.
Ya, kwa hiyo wakawa wananifananisha naye, yani wakawa wananifananisha naye, kwa hiyo wakawa wananiita Lola Nkunda, Lola Nkunda, Lola Nkunda, Lola Nkunda, umeelewa?
Bwana.
Ya. Baada ya hiyo Lola Nkunda sasa ikawa imepita yani. Baada ya kupita sasa mtaani sasa watu wakaanza kuwa wanaifupisha sasa ile Lola Nkunda, mwingine anaita Lola, mwingine anaita Nkunda, mwingine anaita Lola, mwingine anaita Nkunda. Nilipokuja kuingia kwenye mziki ndo nikawa nimeongezewa hiyo star na mwanangu mmoja anaitwa Mandago.
Okay.
Akawa ameniongezea hiyo star. Kwa hiyo nikaifikiria pia nikafuatilia pia Nkunda ile ina maana gani? Na pia ni chimbuko lipi, nikakumbuka nikajua kuwa ile chimbuko la yule msela ambaye ni Laurent Nkunda ndo jina ambalo lipo ukanda huo.
Yep. Okay.
Umeelewa? Alihusiani kabisa na Wasukuma. Lakini pia nikataka kujua maana yake, nikajua pia maana yake Nkunda ni upendo.
Okay.
Ya, ni upendo.
Yaani Nkunda ni upendo.
Ya, afu star ni nyota. Kwa hiyo sasa ukijumlisha pale unapata nyota ya upendo.
Okay.
Ya.
Bwana, tafsiri ya Nkunda Star na imani umeshaipata mwanangu. So kikubwa ni vile ambavyo unaendelea kuangalia na kufuatia kile ambacho tunakifanya kwenye TV yetu. By the way ni kwamba online itafanya vizuri kinoma na mambo vipi. Hasa ukisikiza story mingi sana ambazo zinatokea mtaani sasa hivi kwenye muziki wa Bongo Flava. Unaona kuna radha ya mastori ya umbea. Unaona kuna radha ya story ya muziki wa sasa hivi. Hasa katika vitu viwili. Wewe mbezi upande upi?
Mimi nipo kwenye muziki, sipo kwenye game ya muziki.
Wewe upo kwenye muziki.
Ya, sipo kwenye game ya muziki.
Au upo kwenye game? Bwana, trend za kufanya collab za nje zimekuwa nyingi sana. Lakini baadaye ni kwamba wewe una track kama mbili sasa hivi ambayo ni official. Leo ume drop track moja ambayo ni ya tatu.
Ya.
Tunafahamu uwezo wako kabisa. Hii collab za nje unazionaje?
Hizi zinakuja kubadilisha sasa maisha ya Nkunda kwa sababu unajua Nkunda Tanzania, yani Tanzania unaweza ukamuona ile ukamchukulia ile sio kiuzito uzito, sio unaelewa? Ila kuna mtu ambaye yuko nje ya hii Tanzania anatamani angalau hata akutane na Nkunda.
Bwana eh.
Sio umeelewa? Kuna mtu anatamani hata akutane na Nkunda, yani ile kwamba da, we jamaa, we sema hata mimi gharama ni shilingi ngapi hiyo kwani kufika USA? Umeelewa? Sasa vitu kama hivyo unaona da, kumbe ninachokifanya ni kikubwa, alafu kwa nini hawa watu hawapokei hivyo ambavyo mimi nataka, si unajua?
Okay.
Ila ni taratibu kwa sababu nimeanza yani nimezibua masikio ya watu. Kwa hiyo nina kazi ya kuyazoesha ili mziki uendelee kusikika na kukubalika zaidi.
Bwana eh. Muziki unaofanya ni watu wangapi ambao wamekufuata ili wafundishe muziki huu ambao unaofanya?
Da, sijawahi kupata mtu amenifuata. Aidha labda wanahofia labda inaweza ikawa ni vigumu sana kuweza kufanya hivyo au vipi. Kwa sababu pia kufanya hiki kitu ni inatakiwa mtu umejisacrifice, yani umejitoa yani kwa kila kitu, unajua.
Bwana.
Inatakiwa akili yako ibezi kwenye kile kile kitu yani. Sio kama rap ya Kiswahili ambapo unaweza kufanya. Rap ya Kiswahili yani hata kama nipo kitandani naweza nikalopoka tu maneno. Unajua? Naweza nikalopoka tu maneno yani afu na nikayaleta na wewe ukayakubali. Hivyo yani ndo rap ya Kiswahili ilivyo. Sasa mimi sitaki kuwa huko yani.
Huko.
Ndio maana nimekwambia mimi sipo kwenye game ya muziki ila nipo kwenye muziki.
Okay.
Nikiwa na maana ya kwamba mtu ambaye yupo kwenye game ya muziki inamlazimu kwa mwaka atoe ngoma 2, 3, 4, 5.
Tumalize kabisa.
Yeah.
Wewe unatumia muda gani kuziandaa ngoma zako? Yaani kukaa na kuandika mpaka unaenda kuproduce. Kwa producer unatumia muda gani?
Mi ngoma naweza nikaiandika ngoma moja kwa mwezi mmoja.
Du.
Yeah, sure.
Kuna maneno ambayo wote ushakuya, yani ukatamani kujua neno alafu ukalikali na kusumbua la kilugha ambacho unakiimba.
Yeah, likinisumbua pia mi na ndugu lazima nipige simu niwaulize mama, hapa kuna nini hapa hivi, ili neno hivi kwa hivi linakuwaje? Unajua mimi nimesahau hivi na hivi, kwa sababu sio maneno yote utakuwa unayajua.
Right?
Yeah, kuna maneno mengine deep sana, yani nitakiwa unauliza wazee, wana hivi hapa naweka nini, hapa inakuwaje, hapa kwa Kisukuma iko vipi?
Kwenye ngoma yako mpya ni neno gani ambalo lilikusumbua sana mpaka ukapiga simu?
Kwenye hii ngoma mpya hakuna. Hakuna. Ila pia ni ngoma ambayo yani nimetumia muda mrefu kuiandika kwa sababu mimi huwa na tabia ya kuandika verse moja afu baada ya hapo naiacha ngoma kabisa yani.
Kwenye Dimaga ni neno gani ambalo lilikusumbua sana ukasema hii sasa lazima nipige simu?
Kwenye Dimaga yani pale sidhani, lakini labda kwenye ndoo shida hapo sawa. Lakini kwenye ndoo shida ndo yalikuwa mengi, afu ilikuwa ni ngoma ambayo nilishtukizwa tu ile kwamba nimeenda kutembea tu kwa producer Yogo.
Kwenye shida ndio kwa mengi eh?
Umeona, nimefika kwa Yogo, Yogo akaniambia bwana, huwezi kuondoka hapo hujafanya kitu. Fanya kitu bwana. Kwa hiyo tukawa tumeelewana pale, tukapiga kazi. Kwa hiyo ngoma niliandikia mle mle studio. Kwa hiyo yani kuna maneno mengine yalikuwa yananisumbua sana.
Okay. Okay.
Unaelewa? Kama neno inaitwa osaru.
Wosaru. Ambayo ina maana gani?
Osaru ambayo osaru ni shanga. Umeelewa?
Shanga zipi sasa, za kiunoni au?
Zile shanga za kiunoni zile za wanawake zile.
Okay.
Umeelewa?
Wosaru.
Osaru.
Ah.
Umeelewa sasa?
Yep.
Ya, hilo neno lilikuwa linanisumbua hivi, shanga ni nini? Yani shanga ni nini? Sijui umeelewa? Alafu kuna neno inaitwa woshiha.
Worship. Worship hii si news ifanane na worship hii. Eh?
Woshiha ni uzinzi.
Ah.
Yeah.
Eh bwana, worship.
Woshiha sio woshi.
Ah, worship.
Vo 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 B H.
Worship.
Woshiha.
Ah, bwana kweli. Mimi nimegundua kitu kimoja, ndio maana ujamaa watu hawamtafuti kufanya naye kazi. Na wala hawezi kumuuliza kwamba anafanyaje kazi yake, kwa sababu kama kutamka kwenyewe ni shida. Unafikiri mtu anaweza kaimba hiyo? Asa chillax hapo hapo. Mchongo huko kupitia KBM ambao ni Kally Boy Online. Unaweza kufuatilia pia kuona kile ambacho nakifanya daily kinakuwa good good. Hii ni One Target. Mimi nasema Tanzania, ukurasa wangu wa Instagram, Facebook na Twitter, unaweza kunifollow hivyo. Afika mshikaji na mimi nikawa mshikaji wako pia. So leo tumeondoka na mwanetu hapa anaitwa Nkunda Star, mshikaji ambaye ana upendo wa dhati kwa wanawake wote ambao pia wanafagilia muziki wa kwake.
Yeah.
Kadosha drop yake mpya.
Yeah, sure.
Unaweza kaipata pia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Dondoka tu Nkunda Nyota, alafu
Nkunda_StarTZ unakuta pale nimeweka kwenye bio, iko YouTube ngoma muda wowote, saa yoyote, dakika yoyote unaweza ukaiona.
yeah.
Pia natoa pongezi kubwa kwa Mr Producer Kise P, Kise Pala, mimi napenda kumuita Kise Pombe kwa sababu ni Msukuma ambaye anafanya maajabu duniani, au sio?
Yeah.